Amen. Sasa na matangazo moja nimelitangaza, DVD za mtumishi wa Mungu zipo za nyimbo, lakini pia na matangazo mawili. Moja ndio hilo, watu wengi walikuwa wanaulizia flash, nimezileta ziko hapa, sijui yule jamaa aliyekuwa nazo zipo kwenye gari. Aha, hizo hapo DVD GB, hizi flash ni GB 16, tumejaza mahubiri mle ndani. Tuna mpango wa kununua kamera kubwa. Watu wengi wamekuwa wakinilaumu kwa nini mikutano hii haturushi live. Wanasikia matangazo huko Facebook na Instagram, wananiuliza hata hasa wale walioko kule nje. Wanasema unatutamanisha tu mikutano, nitakuwa Tunduma, nitakuwa wapi, lakini hiyo mikutano hatuioni. Na mkikata vipande YouTube mnaweka vipande vifupi. Kwa nini usirushe live? Nikawaambia kamera sina kubwa zile, tuna kamera za kawaida. Wakasema kwa nini usituchangishe? Kwa hiyo tuna mchango huo wa harambee ya kupata kamera. Kwa hiyo kama mwana Tunduma unataka kuwa sehemu ya kuchangia hizo kamera, nitakushukuru sana. Mpaka Jumapili, chochote ambacho Mungu atakujalia tutakushukuru. Uwe sehemu ya huduma. Wangapi wanasema huduma ya Mgogo inatubariki watu huko mitandaoni? Sasa kama inabariki wengi, mjue pana gharama kama nilivyosema. Tunahitaji tupate hizo kamera nzuri ambazo tutakuwa tunarusha live. Kwa mfano kijana wangu hapa alitakiwa awe na rekodi alafu inaenda moja kwa moja mitandaoni. Sawa? Ili hizi kwaya zote zinaimba, mwe mnaangaliwa mpaka Marekani, Kanada, Australia, mwe mnawabariki watu. Sasa mnaimba hapa hapa, kule watu wanajua tu tulikuwa na kwaya lakini hawezi kuziona. Kwa hiyo tukasema tutachangisha hizo kamera. Mtu yeyote chochote alicho nacho, uwe Ulaya, uwe wapi, kokote uliko. Siku hizi dunia ni kama kijiji. Western Union wapo kazini. Unaweza ukatuma kwa njia ya Western Union. Majina yangu mnayafahamu ni DANIEL ANDENEKISYE MGOGO. Ukituma Western Union nitachukua bila shida. Lakini wale ambao unaweza kutuma kwenye namba ya simu, namba yangu ni 0754 50 91 60. Unaweza ukatuma kwa njia hiyo. Usione namba nyingine, wengine wakiweka hapo utawakamata tu kwenye namba ya usajili. Maana ya kwangu utaikuta jina la Daniel Mgogo. Kwa hiyo tunaomba tusichangie hizo, tununue hivyo vyombo ili tuwe kamili. Mikutano kama sheria taona nimefanya vizuri na kamati yake, mwaka kesho watanialika, maana nimekubali tayari. Kwa hiyo wakinialika mwaka kesho nikija hapa, tunatamani huo mkutano tuwe tumekuwa na makamera kabisa, wataalamu tunao. Tunatamani kuona huo mkutano wa mwaka kesho unaruka live, dunia nzima wanajua tupo Tunduma. Amen. Wewe huwezi kuona ninachokisema kwa sababu mikutano ni mingi huku Tanzania, mpaka mnachagua ya kwenda, mpaka mnatukiredi wahubiri, ah, huyu sio sana, ah, huyu hapana. Wenzenu Ulaya kuiona mikutano kama hii ni shida, hata mahubiri yenyewe yanahaririwa. Wanasema hapa, andika mahubiri yako, ili neno toa, weka hili, hatutaki uumize watu, yaani watu wote watoke mle wako salama. Kwa hiyo wanatamani kuziona injili kutoka Afrika. Sasa watazipataje? Lazima tugharamie tupate hivyo vyombo, kamera nzuri na kifaa chake cha kurushia, ili wale walioko huko Uarabuni ambao hakuna makanisa wanategemea YouTube za kina Mgogo wapate injili live. Tusaidiane kuhubiri. Sisi Mungu ameweka vipawa ndani yetu, lakini wenye kuviwezesha hivyo vipawa ni wewe. Amen. Wewe ndio una uwezo wa kuibeba injili yetu ikaenda mahali ambako watu wengine ambao hawawezi kuhudhuria mikutano wakasikia wakiwa kwenye maduka yao, wakiwa kwenye kazi zao. Kwa hiyo tunakusihi sana mwana Tunduma, wewe ambaye unataka kuwa sehemu ya hii huduma, tunakusaidia. 1000 yako, 10,000 yako, 100,000 yako itakuwa sawa. Hata ukisema mimi mchungaji usisumbuke na kununulia kamera, nachukua kamera mimi mwenyewe. Ubarikiwe na Bwana. Kwa hiyo tunawaomba wote mlio Tanzania na mlio nje ya Tanzania, changia hiyo vyombo tupate, ili tuendelee kuhubiri injili kwa mataifa yote. Wangapi wamenielewa? Kunielewa ni kitu kingine na kuchangia pia kitakuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazo hizo flash tunaziuza shilingi 20,000 kwa sababu 25,000 Na kwa kuwa nimekosea nimesema 20, basi lipa hiyo hiyo 20. 20,000 ili kuendelea kuchangia. Tunakusanya pesa tunaweka kwenye mfuko huo huo. Shilingi 20,000 chukua, ingawa zenyewe tulipanga kuziuza 25,000, lakini ukiwa na 20 sawa, ukiwa na 25 sawa, ukiwa na 100,000 sawa. Na tuna DVD tunaziuza 5,000, zote ni kwa ajili ya kuchangia hivyo vyombo. Tunatamani tukija tuwe tumekuwa kamili. Tunairusha mikutano yetu, tunarusha kwaya zetu, watu waendelee kuokoka huko waliko. YouTube vijana wangu wakati mwingine wanakata vipande vifupi. Unashangaa utamu umekolea ndio kimeisha. Na wakati mwingine wanachagua wanapopenda wao. Lakini mikutano kama hii mtu anaiona live yeye mwenyewe, hakuna kuhaririwa, injili inafika yenyewe. YouTube vijana wangu wakati mwingine wanasema hapa babu uliongea maneno magumu, wanayakata. Maana kuna wakati mwingine naongeaga maneno magumu hata mimi mwenyewe nikianza kusikiliza nasema hapa hivi sikupata neno lingine mpaka hili. Lakini kumbe ndio ilikuwa nondo ya mtu, ilikuwa ndio uponyaji wa mtu. Kwa hiyo tunataka hii injili live iwafikie watu. Amen. Nafikiri matangazo yangu hayo mawili yamekamilika. La mwisho, kuna ofa ya kwenda Israeli. Mimi ndio balozi wa hiyo safari. Wale ambao mnatamani kwenda Israeli, wangapi wangetamani kwenda Israeli? Najua wote, shida itakuwa pasipoti. Maana kule hatuendi kwa kitambulisho cha mpiga kura. Kwa hakikisha unatafuta namba ya NIDA, unashughulikiwa, tutakusaidia jinsi ya kupata pasipoti ndani ya siku 14 ili upate passport. Lakini kwenda kule pata dola 2,000. Dola 2,000. Wengine wengi wanaenda kwa dola 3,000, 4,000, 5,000. Lakini sisi tumepata, kuna ndege moja inaleta watalii, wakati wa kurudi inakuwa tupu. Kwa hiyo tukasema bora tuende na watu wa Mungu wakafahamu Israeli. Tungetamani hata wachungaji wengi natamani niende nao Israeli. Makanisa tuwachangie hizo dola 2,000, sio kubwa sana. Viongozi wengi wa NOC, kwa mfano hawa akina Sheria na timu yake, mkiwachangia waende wakaione Israeli, sio kuihubiri tu kwenye Biblia, wakaione. Tunatamani hiyo. Kama utakuwa interest, tuna vipeperushi tutakupa hapo. Hilo tangazo pia limeeleweka. Tuingie kwenye nondo.